Afande.
Naam sir.
Vipi maendeleo ya raia huko, mali zao na usalama wao?
Nashukuru Mungu siku hizi doria linaenda vizuri, lakini kuna gari moja nimeiacha jana usiku kwa ajili ya kufanya doria.
Okay.
Ndio afande.
Vipi kuhusu yule mtu tuliyempeleka hospitali? Wazazi ndugu zake wameshaenda kumchukua? Au hajapatikana ndugu bado?
Hapana afande, hajapatikana ndugu yoyote.
Okay, sawa. Basi tufanye hivyo, tuhakikishe mwili tunaupeleka sehemu husika kwa sababu yule ni binadamu.
Kweli kweli.
Sawa?
Sasa hivi habari ya afande?
Sawa.
Nzuri.
Nzuri, hujambo?
Salama.
Kwema.
Kwema za kazi.
Safi, karibuni.
Asante kwa leo na majukumu.
Asante sana.
Sawa.
Tumepoa. Tuwasaidie nini?
Sisi tumekuja tuna shida afande. Tumepotelewa na ndugu yetu, ana kama siku ya 4 sasa hajaonekana nyumbani.
Okay. Ndugu yenu amepotea kwa mazingira aina gani?
Mazingira, yani kiufupi anafanya kazi ya bodaboda. Kwa hiyo
Oh, anafanya kazi ya bodaboda. Okay, samahani, wewe unaitwa nani?
Naitwa Mama Yusra.
Na wewe?
Naitwa Mama Fedha.
Mama Feza. Mmetokea wapi?
Tunakaa hapo kituo cha mbele hapo Msongola.
Mnakaa Msongola. Wote. Kwa hiyo mmesema nani wenu huyo mtu alipotea?
Mdogo wetu.
Ni mdogo wetu.
Ndugu wenu wote, si ndio? Okay, afande.
Naam sir.
Unakumbuka tulipiga picha baadhi ya matukio yaliyotokea, hususan yule ambaye tulimchukuaga tukampeleka hospitali?
Ndio sawa.
Hebu angalia picha zile, mjaribu kumuonyesha.
Nyingi sana. Picha zipo nyingi sana.
Picha muonyeshe kwanza hiyo iliyokuwepo hapo aone kwanza.
Hebu tazama hii. Si.
Yeye ana rangi rangi, unaona ni mweusi sana.
Tazama na hii.
Vipi?
Kama ni huyu hapa.
Mpeni tazame na huyu. Mpeni tazame.
Umesema ana muonekano gani?
Rangi rangi kama rasi kama mweupe mweupe kidogo.
Ana. Hebu muangalie na huyu.
Ndio yeye.
Una uhakika?
Ndio yeye kweli.
Oh, afande kuna usalama kweli?
Huyu. Ndio yeye, hebu rudisha simu.
Ndio yeye. Ndio mwenyewe.
Ameletwa lini?
Kwa hiyo amefariki au?
Ameletwa lini?